E bana, mambo vipi? Najua watu wengi mna moral of story kwa yale ambayo yametokea jana. Harmonize ameumwaga mwingi sana siku ya jana, lakini nikueleze tu kwamba amemaliza show yake, yes, USA tour. Sasa tuna mambo mengi ambayo tunategemea kutoka kwake, pia tunataka aendelee na Europe tour yake, na tukaona ndo akastop afu akaja Bongo kwa ajili ya wito wa Rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Sasa kweli jana amesema mengi, lakini moral of story siku ya leo ambayo nimetaka nikusogezea ni JPM kuingizwa tena kwenye story ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Alivyoweza kuwasili jana kutoka USA Airport alipata nafasi ya kuongea mengi kwa uchungu, na moja kati ya kitu ambacho alikiongea Harmonize nikapenda nikusogezea mkini hukukisikia, lakini nikifafanue tena na nitoe ufafanuzi wa kina zaidi kuhusiana na mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Ni kumzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyotetea haki yake Harmonize wakati alihitajika kupata mkataba wake baada ya kuweza kulipa ile pesa yote takribani shilingi milioni 600 ili aweze kutoka katika lebo ya Wasafi Classic Baby, yani kuvunja mkataba. Harmonize amezungumza haya pana kunukulia. Harmonize anasema kwamba baada ya kuambiwa alipe milioni 500 ili kuvunja mkataba wa WCB, alihangaika huku na huku na akafanikisha kuipata hela hiyo kwa mbinde sana. Akawalipa, lakini wakagoma kumpa barua ya kuvunja mkataba. Wakazidi kumshikilia na kumshindilia tena wamuongeze, wakamuongezea milioni 100, then watampa barua ya kuvunja mkataba. Harmonize akaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia akaona aende kwa jembe ni jembe na akafanikiwa kupewa milioni 100, then akarudi kuwalipa WCB. Cha kushangaza wakagoma kumpa barua. Harmonize alichanganyikiwa, sijui nini cha kufanya those days yani. Akasikia kwamba Diamond Platnumz ataondoka na ataenda USA kwa ajili ya tour, unaona atakaa almost 1 month. Sasa Harmonize akachanganyikiwa, sijui nini cha kufanya, akasikia kwamba anaondoka, da itakuwaje, unaona anaenda tu Marekani. Harmonize akawaza ataishije sasa bila barua hiyo, maana Diamond anaondoka mwezi mzima na barua hiyo ni muhimu, maana hawezi kufanya show yoyote au hawezi fanya biashara na Sayona na CRDB bila barua hiyo, maana ameshawalipa milioni 600 na hawataki tena WCB kumpatia barua. Ameshaondoka yani, lakini cha kushangaza WCB hawataki kumpatia haki yake, yani barua ya kuvunja mkataba, ili aendelee na harakati zake nje ya WCB. Harmonize aliamua sasa kumpigia marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli, akamweleza matatizo yote. Ndipo Magufuli akampigia Mwakyembe, waziri wa sanaa kipindi hicho. Ukafanyika mpango kabambe na Diamond kabla hajapanda ndege ndio akaweza kumpa barua hiyo ya kuvunja mkataba. Aise, ndivyo moral of story ilivyo. Kwa hiyo bila nguvu ya Dr. John Pombe Magufuli hayati, rest in peace, Harmonize angepitia wakati mgumu sana. Rest in peace Magufuli. Lakini kabla ya yote, Harmonize ameingia pia kwenye Insta story akaandika haya pana kunukulia: my favorite artist you brother Ray. Baada ya kupita muda kidogo akajisahau, akaanza kuongea vibaya ili kujitengenezea nafasi katika timu yake. Kwa busara zangu fupi nikaona ina haja ya jamii kujua kwamba kuna voice notes zake. Ukizingatia kila alichokuwa anaongea ni ukweli, nikatamani tu yeye mwenyewe ajue, huenda ataacha kuongea vibaya na kuzikimbilia ndoto zake. Ikabidi nimpigie rafiki yake wa karibu producer Rashdon, nikamwambia kaka, ongea na mwanao achane na hizi mambo. Nikamsikilizisha dakika moja, nikamwambia nisingependa kumharibia kama anavyoniharibia. Baada ya kupata taarifa akanipigia zaidi ya mara 5, sikupokea kwa sababu haikuwa na haja ya mimi na yeye kuongea kwa kipindi hicho. Ikabidi ampigie meneja wa Ibra Jose wa Mipango, akawa anamuomba kuongea na mimi nisivujishe hizo voice note, kitu ambacho sikuwahi fikiria kwa sababu kila alichosema ni cha ukweli na alikuwa upande wangu 100%. Uzuri Jose wa Mipango alimrekodi, mkitaka na hiyo naweza wapatia pia. Baada ya kuona imeshindikana, akaona njia pekee ni kujuai kufanya mahojiano na Dizzim Online Wasafi na kusema alikuwa anawamind akina Babu Tale, Diamond, timu yote, ila amegundua mimi natuma watu. Kumbuka nimekaa nayo hiyo voice miaka 3, nimeweka wazi leo baada ya kuona natengenezewa ubaya kila siku. Love everybody.
Shinda game zako ni shinde zangu. Ndio message ambayo ameweza kuituma kwa Rayvanny. Yes, tunamzungumzia Rayvanny Mwakyusa. Bana, mambo yanazidi kuwa mengi by the way. Tumeona mambo yanavyozidi kuwa mengi, wasanii wameomba tu kwamba hizi nguvu, hizi bifu, ni kweli bifu zilikuwepo enzi kina Tupac kina nani, lakini bifu hizo ambazo wanatengeneza zimefika mbali mpaka imekuja kuwa ni uhasama sasa. Na kama wakiendelea hivi guys, huu mziki hautafika mahali na watatoana roho. Wakitoana roho tunaharibu sifa ya mziki wetu, mziki wa Kiswahili hautafikishwa tena kule ambako tunataka kufika. By the way, watu wengi wamezungumza, kila mtu ana taswira yake kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ambao wamedai kwamba wakinyamaza WCB Harmonize atanyamaza. Kuna waliodai kwamba wale machawa wale wachochezi wa Diamond ndio wanasababisha Harmonize ainuke na kuzungumza tena. Kuna wengine waliosema hebu kila mtu a move on, Rayvanny abaki na Next Level Music yake, Harmonize abase na lebo yake Konde Music Worldwide, Diamond abase na lebo ya WCB, alafu kila mtu achape kazi, alafu tuache mziki uongee wenyewe na mafans watachagua wenyewe. Nimesema tu hayo machache kwa sababu kuna mengi na mazito ambayo yako nyuma ya pazia na ni makubwa ambayo baadaye yakiendekezwa basi wanaweza katoana roho kama hivyo ambavyo watu wanazungumza, lakini sisi hatutamani iwe hivyo kabisa kabisa kabisa. Nikasema ni share na wewe story kwa sababu is the popping right now kwenye mitandao ya kijamii, alafu ndio hot one. Mimi ni Tatina wako ni na subscribe channel to YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.